Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo biidhnillahi taala tunaleta kwenu dua. Dua hii ndugu yangu katika imani, ukiisoma Mwenyezi Mungu atakuondoshea mambo takriban manane. Mambo manane Mwenyezi Mungu atakuondoshea unapoisoma dua hii. Lakini kabla sijakuletea mambo hayo manane, niwakumbushe kitu kimoja. Siku yoyote unapoomba dua, siku yoyote unapoomba dua, zingatia mambo takriban manne. Manne haya zingatie sana. Jambo la kwanza katika dua zako unapoanza, anza kuleta na istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Istighfari ina siri kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Siku yoyote ukitaka dua yako ikubariki haraka, anza na istighfar. Ndio maana hata Nuhu aliwaambia watu wake kutokana na madhambi waliyofanya na nini, aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mola wenu kwani yeye ni mwingi wa msamaha. Akaanza kuwapa faida, kama mkimtaka msamaha Mola wenu, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atakupeni mvua zenye baraka, zenye neema, zinazoonyesha kwa mfululizo, mvua ambazo hazina nakama, hazina mafuriko. Hizi ni miongoni mwa faida. Wayumdidukum bi amwali wa banin na kadhalika. Vile vile Mwenyezi Mungu atakupeni mali na watoto na mengi tukazungumza katika kipande hicho, japo sio mada yangu hiyo, lakini nini ni faida za mtu kuleta istighfar. Kwa hiyo katika dua yako anza na istighfari, sema astaghfirullah, astaghfirullah angalau mara 100. Kisha jambo la pili katika dua yako, jitahidi lazima ulete swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua. Usikose katika dua zako kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua, kwa sigha yoyote utakayoweza, kwa tamko lolote utakaloweza, lakini mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua yako. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, unapoomba dua, hudhurul qalbi, hudhurisha moyo wako, yani iwe kana kama vile Mwenyezi Mungu yuko mbele yako hivi unamuona, yani kana vile Mungu umewekwa mbele yako hivi unamuona Mungu huyo hapa, yani akili yako, mawazo yako ziwe pale. Lakini leo sisi tunaomba dua, shekhe, mtu ana simu yake anachati, mtu ana simu yake anapiga meseji, anaomba dua, mawazo pale hayapo, dua haiwezi kujibiwa katika hali kama hiyo. Na jambo la nne la mwisho kabisa, unapoomba dua uwe na yakini kwamba dua hii Mwenyezi Mungu atanijibu. Ukiyafanya hayo manne, wallahi nakuapia ndugu yangu katika imani, dua zako Mwenyezi Mungu atazijibu haraka sana shekhe. Baada ya kueleza hayo manne, sasa twende katika pointi ya dua yetu ya leo. Twende katika pointi ya dua yetu ya leo ambayo hii ukiisoma Mwenyezi Mungu atakuondoshea mambo takriban manane. Mambo mangapi? Manane. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Alipoingia msikitini, faidha huwa rijalun min al-ansari, Mtume akamkuta mtu mmoja miongoni katika Ansari, yuqalu lahu Abu Umama, huyu mtu anaitwa Abu Umama. Akamkuta amekaa tu msikitini, mnyonge, hana raha, hana furaha, amekaa msikitini pale Abu Umama. Mtume akamuuliza, vipi wewe, mbona huu sio muda wa swala, umekaa alafu uko mnyonge na nini? Qala Abu Umama akamjibu Mtume akamwambia, humumu, na dhiki mimi, na shida mimi, maisha yangu magumu nyumbani. Yani kwa lugha ya kileo ni sawa sawa alimwambia Mtume, bwana nyumbani kujiko haliwaki. Yani anamsikitikia Mtume, anamwambia mimi hali yangu sio nzuri ya kimaisha. Lakini sio hayo tu, waduyunu ya Rasulullah, na madeni yamenizidi mimi. Mtume Muhammad wallahi, baada ya kuambiwa yale akamwambia, afala uallimuka kalaman, je, nikufundishe maneno ambayo ukiyasema hayo adhahaba Allahu azza wa jalla hammaka, Mwenyezi Mungu atakuondoshea ziki yako, huzuni yako na kadhalika, vile vile atakuondoshea madeni yako. Mtume anamwambia nani? Abu Umama. Abu Umama huyu sasa akamjibu akamwambia, qultu ya wala ya Rasulullah, akamwambia bwana, kwa nini usinifundishe kama ikiwa hali yangu iko hivi, maisha yangu iko hivi, na wewe unaniambia kuna jambo, kwa nini usinifundishe basi? Mtume sasa ndo akaanza kumfundisha sahaba, na mimi ndo ninayasema hapa ili na wewe uweze kuyashika na uende ukayafanyie kazi maneno haya ya Abu Umama. Na wallahi ladhim, kama utayafanyia kazi haya maneno, ukachukua hii dua ukawa unaisoma kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, Allah atakuondoshea haya mambo manane yote ambayo tunayosema katika dua hii. Mwenyezi Mungu atakwenda atayaondosha wewe kwako haya. Sikiliza haya maneno ambayo Abu Umama akawa anamfundisha, Mtume alikuwa anamfundisha sahaba huyu Abu Umama. Mimi hapa nitayasoma mara tatu, alafu nitakwambia unaanza na nini. Lakini maneno haya, kabla dua hii kabla hujaisoma, ni vizuri ukaanza kuleta istighfari, bi maana ukaanza astaghfirullah, astaghfirullah angalau mara tatu. Lakini kwa wingi wake unaweza kuleta mara 100, astaghfirullah mara 100.
Baada ya hapo, baada ya kusoma mara 100 utasoma aya hii, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Ukimaliza kusema maneno hayo, sasa ndio twende katika hii dua nikuelekeze ninaposoma. Na hapa ni waombe wale ambao ndugu zetu ambao wanapenda kujiunga katika grupu letu la dua. Tuna grupu jipya kabisa la dua la WhatsApp. Ukipenda kujiunga grupu hili unatuma namba yako katika namba 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46, utaunganishwa inshallah. Haijalishi uwe Tanzania ama uwe nje ya nchi. Mtume akamwambia Abu Umama aseme maneno haya, aseme Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika min ghalab wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijali. Nitarudia tena mara pili maneno hayo ambayo Mtume alimwambia Abu Umama awe anayasema, Mwenyezi Mungu amuondoshee huzuni. Alimwambia aseme Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijali. Katika dua hii, jambo la kwanza Mtume kamwambia Abu Umama aseme anajilinda kwa Mwenyezi Mungu au anajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na huzuni, dhiki, shida. Jambo la kwanza hilo. Na la pili, la tatu vile vile minal ajzi wal kasal, Mwenyezi Mungu amwambia Mwenyezi Mungu ajikinge na kutoka Mwenyezi Mungu ajikinge kutokana na kuelemewa na maisha. Yani isifikie tu mpaka ile maisha yakafika mpaka na kushinda kabisa maisha. Yani maisha kukushinda ina maana kwamba mtu anafikia hatua hata ile mlo wake wa kula ile shida, akila asubuhi ajui mchana atakula nini. Isifikie hatua hiyo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu, la nne akamwambia kwamba walkasari, Mwenyezi Mungu amkinge kutokana na uvivu. Lakini si uvivu tu, wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli, Mwenyezi Mungu amkinge kutokana na uoga na ubahiri. Lakini lingine, wa a'udhu bika min ghalabati dain, kadhalika Mwenyezi Mungu amlinde au amkinge kutokana na kuelemewa na madeni. Kuna watu wameelemewa na madeni mpaka wanachukuliwa vitu vya ndani, Sheikh. Yaani kuna watu leo ninapozungumza wamechukuliwa mpaka furniture za ndani kwa ajili ya madeni, Sheikh. Na wako baadhi yao wengine tunapozungumza hivyo wamekimbia mpaka mji, hawapo katika miji yao, wamekimbia madeni. Omba dua hii, Mungu akuondoshee mambo haya manane. Lakini la mwisho, wa qahri rijali, vile vile Mwenyezi Mungu akulinde kutokana na kukandamizwa. Yaani mtu anakudai mpaka anakusimanga, anakudai mpaka anakunyima raha. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hayo yote hayo, Mungu akuondoshee. Ndio unakwenda kuomba dua ya sampuli kama hii biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo ni dua ndio imekuletea ndugu yangu Muislamu, utaisoma kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na mambo hayo manane. Nairudia tena kwa mara mwisho, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijali. Insha Allah, na imani umeishika, umeikamata na utakwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa sababu lengo letu ni kupeana faida mbalimbali kupitia katika channel yetu hii. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kadhalika usisahau kucomment maswali yako hapo chini na usisahau kulike video zetu ili tuone wangapi ambao wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tuseme tu wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.